Mbunge wa Imenti ya Kati Gideon Mwiti na daktari anayehusishwa kwenye kesi ya kunajisi mwanamke mmoja walikana mashtaka wanayokabiliwa nayo, huku kiongozi wa mashtaka akidai kuwa Mwiti alikuwa akitoa vitisho kwa mlalamishi na shahidi wengine. Mwiti ameonywa dhidi ya kutatiza uchunguzi wa kesi hiyo. Na wafanyi biashara katika mji wa Malindi wanahesabu hasara kubwa baada ya moto kuteketeza maduka matatu. Moto huo wa asubuhi ulianza katika duka la kuuzia magurudumu kisha ukasambaa haraka.
Na jamaa pale ndo tukaja tukaanza kukata ule mlango pale, unaona, kukata ule mlango ndo tukaanza kuanza kufukuzwa pale kwa mlango na ambao tusiingie ndani. Sasa kabidi sasa mimi nikasema wacha tusimame kule kando, ndo na jamaa hiyo gari ya nini ya fire hii ndogo ikawa sasa ndo imetoka kuja kuchota maji kuja nafika hapa sasa, si ikawa sasa tushamaliza hiyo mambo tayari.
Kwingineko, wakazi wa eneo la ukarabati katika mji wa Kabarnet walijawa na mshtuko baada ya mtoto wa wiki moja alipookolewa kwenye choo. Mamake mtoto huyu alimtupa chooni kisha akahepa na hatimaye kukamatwa.
Alikuwa na msichana, si alikuwa na mtoto yake. Nimesikia alikuwa na mtoto. So tukakaa kidogo, nikaambia huyu, hebu twende tuangalie kweli hiyo mtoto. Haya, huyu akakimbia. Kufika huko mtoto nalia kwa choo.
Na hatimaye wafanyikazi wa Royal Media Services leo waliwafariji waathiriwa wa shambulizi la kigaidi la Garissa. Vituo vya redio Citizen, Vuka FM, Mulembe FM, Musyi FM na televisheni ya Citizen waliwakilishwa katika hospitali kuu ya Kenyatta ambako wanafunzi 13 wanaendelea kupata matibabu. Naibu msimamizi mkuu wa Radio Citizen Joyce Geturo aliwahimiza Wakenya wadumishe amani na kuwataka washirikiane katika usalama wa taifa.
Tukaonelea tufike kwa hao majeruhi tuweze kuwapa pole, wajue tuko pamoja na hao, manake ni jukumu letu kama Royal Media Services kutembea na wenzetu wakati wanapatwa na majanga kama haya. Lakini la mno vile vile tungependa tuombee nchi yetu ya Kenya na tuwe our brothers keepers.
Gakenia Mwangi nikiripotia Citizen TV.